Habari zenu wote. Mimi naitwa Murtaza Adamji na wakilisha Jumuiya Mabohora. Jumuiya Mabohora kushirikiana na mkoa wetu wa Dar es Salaam na ofisi yetu ya mkuu wa mkoa na National COVID Task Force imechangia kwa kutoa misaada wenye thamani ya milioni 27 za Kitanzania. Tumekuwa tunazileta kutoka mwezi nzima huo, na tunaamini tutaendelea tukisaidiana na mkoa wetu na serikali yetu kuunga mkono kwa lengo la kusaidia katika kuzuia maambukizi na walio katika kwenye mapambano hii ya karantini ambao wapo katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam kwenye mkoa wetu. Lengo hasa ni kudhibiti afya ya mtu moja moja na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Msaada huo ni kama vile vilikuwa vifaa vya kuzuia maambukizi, vifaa vya kinga binafsi, na pia tumetoa aina mbalimbali vya vyakula kujenga mwili na sabuni, dawa za vinawa mkono, vinavyo na bakteria na kadhalika. Kama janga la ulimwengu, kiongozi mkuu wa Jumuiya Mabohora Mtakatifu Dr. Sayedna Mufaddal Saifuddin ametuma ujumbe kwa Jumuiya Mabohora na taasisi zake kuchukua hatua ya kuwasaidia watu wote wenye mahitaji dhidi ya ugonjwa la korona. Sisi kama wakilishi wa jumuiya, huu ni sasa ni wakati ambao watu wote duniani wanapaswa kuunga mkono pamoja ili kupambana na janga hili. Hivyo kila tatizo ni letu sote, na leo tumeamua kuwa kitu kimoja katika kutimiza wajibu wetu kama taifa na raia wa nchi yetu. Katika kuonyesha faraja na juhudi, Jumuiya Daudi Bohora ya kujitolea kote duniani tayari wameshatoa misaada mbalimbali vya vyakula na vya nafaka na kuunga mkono juhudi za wadau katika kuchangia vifaa tiba na kuvisambaza. Jumuiya ya Mabohora Tanzania ingependa kusifu mpango uliochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa korona. Sera ya serikali kwa kujali wananchi wake imeonyesha wazi jinsi inavyowajibika katika kupambana na janga hili. Utayari, uwajibikaji na matokeo chanya ya kupungua kwa maambukizi yatokanayo na janga hili nchini Tanzania. Mtukufu Mola ametuelekeza sisi kuyaheshimu kwa kuyapokea maelekezo yote kutoka katika mamlaka za afya na serikali kuhusu kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona. Alisema huu ni muda wa majanga. Jumuiya Bohora wako tayari wakati wowote kusaidia na kuhamasisha juhudi za mapambano dhidi ya korona kwa kushirikiana na jumuiya zingine zinazotoa misaada. Kwa mfano, kwa sasa kuna majanga mengine yalivyotokea kwenye nchi zingine, pia tunahakikisha tunaambiwa kushiriki. Kwa hiyo tunashukuru sana kupewa nafasi hiyo kwa kuwajibika na kuleta mchango wetu, na tunaamini tutaendelea kufanya hivyo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Mshote. Kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Jumuiya ya Mabohora kwa mwitikio wao wa haraka ambao wametusaidia katika mkoa wetu katika kupambana na janga hili la corona. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa juhudi zote mlizozionyesha tangia tulipoanza mpaka sasa. Mmekuwa watu wa karibu sana katika kutushika mkono. Tunasema asante.
Mimi naitwa Dr. Rashid Saidi Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee na kwa shukrani za dhati kabisa ni washukuru sana wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiusaidia au wakisaidia harakati za mapambano dhidi ya virusi vya korona katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa niaba ya watendaji wenzangu wa sekta ya afya katika mkoa, tunasema asanteni sana wadau wote. Leo hii tunashuhudia Jumuiya ya Mabohora ikiendeleza kile ambacho imekuwa ikifanya tangu siku ya kwanza tulipoanza mapambano haya. Mabohora, Jumuiya ya Mabohora, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Sisi kama watendaji kwa kweli tunapata faraja sana tunavyoona Wadau wengi wanatuunga mkono, na hii inatupa moyo ya kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, wakati wa jua na mvua. Na niwaahidi tu wadau, lakini niwaahidi kila mmoja kwamba sisi kama watumishi wa sekta ya afya tutaendelea kutekeleza wajibu wetu bila kurudi nyuma. Vifaa hivi ambavyo tumepokea leo ni chachu kwetu, vitatusaidia sana, vitatuwezesha sana kutoa huduma ambazo wateja wetu wanazitarajia. Itatusaidia sana kuweka mazingira rafiki ya utoaji wa huduma. Na niseme tu kwamba kwa wagonjwa wote, wateja wote ambao watafika mikononi mwetu kama watumishi wa sekta ya afya watabaki salama. Lakini watabaki salama zaidi kwa michango hii ya wadau ambao tumekuwa tukiendelea kuipokea. Wenzetu Jumuiya ya Mabohora hawajaanza leo hizi harakati. Tangu siku ya kwanza kama tulivyosema, wamekuwa wakisapoti katika maeneo mbalimbali. Lakini leo hii tunaona vifaa mbalimbali ambavyo vitatuwezesha sisi kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Nasema asante sana na niendelee kutoa rai, mapambano bado yanaendelea. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona bado yanaendelea, na niendelee kutoa rai kwa yeyote yule ambaye anawiwa kuchangia katika harakati hizi, basi asisite, ila achangie katika kupitia utaratibu ule ambao umewekwa sahihi, kwamba sisi kama mkoa na kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa, vifaa hivi vyote ambavyo tunapokea leo hii vitafuata taratibu zote za manunuzi na mamlaka zote zitataarifiwa. Mali hizi zitatumika kwa malengo yaliyotarajiwa, zitaingizwa na kutolewa katika utaratibu wa kimanunuzi, na tuhakikishe wadau wenzetu kwamba kila ambacho kinatolewa kitatumika kwa kama ilivyokusudiwa. Sisi tutakuwa ni walinzi wa kwanza wa hivi vifaa vyote. Kwa hiyo niwaombe tena, nitoe rai kwa kila mmoja basi aendelee kuchangia jitihada hizi, lakini kila mmoja, kila mwana Dar es Salaam aendelee kusikiliza na kutii maelekezo mbalimbali ya wataalamu wetu wa afya, maelekezo mbalimbali ambayo wenzetu wanahabari mmekuwa mkiyatoa kwao. Ugonjwa wa corona upo, ni ugonjwa hatari, lakini kila mmoja akifanya kwa nafasi yake, nina hakika kabisa kwamba tutaushinda ugonjwa wa corona. Asanteni sana. Niseme tu kwa upande wa vifaa vya kujikinga, kwa wadau ambao wako tayari kuchangia, tunawakaribisha. Tunawakaribisha yote ambaye atakuwa yuko tayari kuchangia maski. Tunazo maski lakini atuongezee nguvu. Tunazo mavazi maalum ya kujikinga lakini watuongezee nguvu. Tunaishukuru sana serikali kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli imekuwa ikitusaidia sana, imekuwa ikituwezesha sana kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama. Lakini bado kama kuna wadau ambao wanaweza kusaidia zaidi, tunawakaribisha. Lakini sana sana ni vile vifaa ambavyo vitatusaidia kwa namna moja nyingine sisi kutoa huduma, lakini pia kwa wagonjwa wetu pia wapokee huduma ambazo zinastahili. Kwa sasa hivi tunafanya kazi vizuri, na kama nilivyosema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwa maana kwa wadau, tunawakaribisha wadau wachangie kwa namna wanavyoweza, iwe ni vifaa vya kujikinga, iwe ni huduma moja kwa moja ambao vinalenga huduma moja kwa moja kwa wateja wetu. Hayo ni maeneo yote ambayo tunakaribisha wadau wetu kuchangia.